السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، أما بعد. Kwa mara nyingine kwenye ukumbi wa khairi na baraka, ukumbi wa Uliza Ujibiwe, muulizaji asema, naomba nifahamishwe, je, kuna tofauti gani baina ya salatu duha na salatu shuruqi ama salatu ishraqi? Bismillahi rahmani rahim. Akhi sail, ama kuhusiana na suala lako hili, aliwahi kuuliziwa Bin Bazi rahmatullahi alayhi, likawa jawabu lake ni kama lifuatavyo. Akasema, salatu lishraqi hiya salatu duha fi awali waqtiha, swala ya ishraq ama salatu shuruq ni hiyo hiyo swala ya duha, isipokuwa ni inaposwaliwa mwanzo wa muda wake, bimaana wakati wa mwanzo ule unaoanzia salatu duha inajulikaniwa swala hiyo ama inajulikaniwa muda huo kama wakati wa shuruq ama wakati wa ishraq. Ndio swala ambayo kwamba yenye kuswaliwa mwanzo wa salatu duha inaitwa salatu al-ishraq kwa jina lingine ama salatu shuruq, lakini uhakika wake ni kuwa swala ya ishraq ama shuruq ni hiyo hiyo swala ya duha, ila imeswaliwa mwanzoni mwa wakati wa swala ya duha. Kisha asema mwanachuoni Bin Bazi, wal afdal fi'luha 'inda irtifa'i ad-duha wa ishtidadi ar-ramda, bora zaidi swala ya duha iwe itaswaliwa kwenye muda ambao kwamba jua limekolea kabisa, jua limekuwa kali kabisa, kwenye kipindi ambacho kwamba asumulia Mtume sallallahu alaihi wasallam kama namna ilivyokuja mpokezi katika Sahihu Muslim, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, salatul awabina hina tarmudu alfisal, au kama qala alayhi salatu wassalam. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, swala ya al-awabin. Al-awabina ni wale waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wenye kupenda kurudi kwa Mola wao mara kwa mara kwa kuomba msamaha, wale wenye kupenda kurudi kwa Mola wao Subhanahu wa Ta'ala, kurekebisha mahusiano yao pamoja na Mola wao Subhanahu wa Ta'ala, kujitakasa kutoka katika machafu na kukimbilia kuingia katika mazuri, wenye kupenda kurekebisha mahusiano yao pamoja na Mola wao Subhanahu wa Ta'ala kwa kuleta istighfar na kuswali na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha. Utawapata waja hawa, asema Mtume sallama, kwenye kipindi kile ambacho kwamba jua limekolea kabisa, utawapata waja hawa wako katika swala, wanaswali kwa ajili ya Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Salatul awabin, swala ya wale waja wa Mwenyezi Mungu wenye kupenda kurudi kwa Mola wao Subhanahu wa Ta'ala, ni wakati ambao kwamba hina tarmudul fisal. Nini maana tarmudul fisal? Maana yake ni wakati ambao kwamba jua limekuwa kali kabisa kiasi kwamba linawaunguza watoto wa ngamia. Watoto wa ngamia kwenye kipindi hicho wanatafuta mahali ya kujihami na kujificha ili lile jua lisiwaunguze kwenye kipindi hicho, na muda huo ndio utawapata waja wa Mwenyezi Mungu wanainuka wanaswali salatu duha, na inapendekezwa salatu duha mtu aiswali kwenye muda huo, lakini endapo ataiswali mwanzo ya wakati wake ambao ndio wakati wa salatu ya shuruq ama ishraq, akiswali inamtosheleza, na fadhila yake ni kama namna alivyobainisha Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kuwa hakuna binadamu isipokuwa mja huyo na binadamu huyo anapopambaukiwa na asubuhi anawajibishiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala avitolee viungo vyake vyote vya mwili wake, avitolee sadaqa. Kisha akasema Mtume sallama, inatosheleza kwa mja anaposwali rakaa mbili za duha anahesabika kama kwamba amevitolea viungo vyake vyote sadaqa. Allahu akbar. Bali ni wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliwahi kumuhusia sahaba mtukufu Abu Huraira, na asli mapokezi utayapata kwa Bukhari na Muslim. Asumulia Abu Huraira ya kuwa awsani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi thalath, asema Abu Huraira ya kuwa alinihusia mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam nishikamane na mambo matatu. Kwanza alimwambia ashikamane na hili la kufunga ndani ya kila mwezi siku tatu, ayyamul bid, afunge siku tatu ndani ya kila mwezi. Jambo la pili ambalo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuhusia Abu Huraira, rak'atai ad-duha, ashikamane na hili la kuswali rakaa mbili za duha. Jambo la tatu, an utira qabla an-nawm, ni swali swala ya witri kabla sijalala. Huu ni wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hasa kwa Abu Huraira, lakini unanihusu mimi na wewe tuwe tutaufanyia kazi wasia huu. Suala ni hili, je, tuko wapi mimi na wewe kutokumana na wasia huu ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amemuhusia Abu Huraira?
Kama namna nilivyotangulia kusema ya kuwa mwanzo wa salatu duha ni wakati jua limechomoza, usubiri kama dakika 10 mpaka 15 kama namna ilivyokadiriwa na mwanachuoni Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi. Hapo ndio mwanzo wa salatu duha na mwisho wake inamalizikia kabla ya kuadhiniwa adhuhuri kwa dakika 10 ama robo saa. Hivi ndivyo alivyoukadiria muda huu mwanachuoni Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi, kwa kuanzia kwa muda wa salatu duha hadi kumalizika muda wa salatu duha. Ni muhimu zaidi kwa Muislamu awe ataswali kwa uchache aswali rakaa mbili, wingi wake hakuna haddi ambayo kwamba ni maalum, haina haddi ambayo kwamba ni muayyan. Unaweza ukaswali raka 20, unaweza ukaswali raka 40, unaweza ukaswali raka 100, kwa sababu mlango uko wazi kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama namna ilivyokuja kwa Imam Ahmad na Abi Daud na Tirmidhi, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, salatu al-laili wan-nahari mathna mathna, swala ya usiku na ya mchana ni rakaa mbili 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 mbili. Vile utakavyokujaliwa kuswali wewe, swali mpaka pale utakapokuona kwamba umetosheka, khalas, kuonesha kuwa mlango uko wazi. Lakini uchache wake kabisa ni rakaa mbili, kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo kwamba iliyotangulia alipomuhusia Abu Huraira ashikamane na swala ya duha ambayo ni rakaa mbili kama namna tulivyobainisha. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie katika kila khairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.